Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni. Kama unakumbuka vizuri, hapa hapa Drama TZ tulikuletea full detail kuhusiana na matukio ambayo yalijitokeza katika moja kati ya wasanii maarufu sana hapa Tanzania ambao tunafahamu kwamba walianza kuhiti muda sana, lakini ukiachana tu na kuhiti muda, pia vile vile wasanii hawa bwana msanii huyu ni kwamba alikuwepo pia katika moja kati ya record label kubwa na tumemwona akionyesha support kwa wasanii wenzie tofauti tofauti. Hapa tunamzungumzia Rich Mavoko, kama yeye mwenyewe anajiita fundi au Messi wa Bongo Flava. Sasa bwana Rich Mavoko hivi karibuni tu bwana ameachia album. Ameachia album na uzinduzi wa album ya Rich Mavoko Listening Party tulikuletea hapa hapa Drama TZ. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa nini kilitokea na matukio yote ya muhimu tuliyazungumza na tukakuonyesha hapa hapa katika channel yetu ya Drama TZ. So Rich Mavoko bwana ameachia album ambayo inakwenda kwa jina la Fundi. Album hiyo bwana ina ngoma kadhaa na baadhi ya ngoma katika listening party zilisikilizwa, lakini pia katika tukio hilo la Rich Mavoko alialika wasanii wenzie kwa ajili ya kwenda kuonyesha support kwa ajili ya jambo lake hilo la album hiyo ambayo alikuwa ameitoa siku hiyo. So Rich Mavoko bwana alialika watu wengi sana, lakini watu ambao walijitokeza ni wachache. Lakini ukiachana hilo, Rich Mavoko amekuwa karibu, amekuwa Bennett na kusapoti wasanii wenzie katika swala zima la matukio yao. Rich Mavoko bwana amekuwa akiwasapoti sana, na pia vile vile ni kwamba tumeona Rich Mavoko kama hivi karibuni tu alijitokeza katika kwanza kabisa alijitokeza katika show ya Alikiba kule Arusha, na watu wakahisi kwamba Rich Mavoko kuna uwezekano kwamba akajiunga na lebo ya Kings Music Record. Lakini pia vile vile ukiachana na kumsupport Alikiba, pia vile vile Rich Mavoko bwana alimsupport pia Harmonize katika show yake ya pale Tabata ya Afro East Carnival. Rich Mavoko alikuwepo pale. Bwana, so hivyo ni vitu ambavyo tuliviona kutoka kwake Rich Mavoko. Sasa juzi katika swala lake la album ni kwamba kuna wasanii ambao aliwaalika. Ngoja nikutajie kwanza list ya wasanii ambao Rich Mavoko aliwaalika katika tukio lake la album yake pale Africana pale Dar es Salaam, ambapo Rich Mavoko bwana alimwalika mtu kama vile Fid Q, alimwalika Nay wa Mitego, alimwalika AY, alimwalika Chege, alimwalika Barnaba Classic, alimwalika Diana Nyange, alimwalika Lina, alimwalika pia vile vile Tommy Flavour, akamwalika Abdu Kiba, akamwalika Mwana FA, alimwalika Rich Mavoko, pia alimwalika Sarafina, alimwalika Kituga, akamwalika Alikiba, akamwalika Amba Lulu, akamwalika Mwijaku, pia vile vile alimwalika Officialini, alimwalika Harmonize Konde Boy, alimwalika Haitam Kim, aliwalika watu wengi by the way, alimwalika Zekute, akamwalika Young Killer Msodoki, alimwalika pia Adamu Mchomvu pamoja na James Tupa Tupa ambaye ndo alikuwa kama moja kati ya ma MC katika shughuli hiyo ya Rich Mavoko katika uzinduzi wa albamu yake hiyo ya Fundi. Sasa leo bwana ni kwamba Harmonize bwana amelaumiwa kweli kweli na watu tofauti tofauti huko mitandaoni kwa kitendo cha yeye kutokea katika uzinduzi wa albamu ya Rich Mavoko siku mbili zilizopita hapo nyuma, ambapo track list ya album ya Rich Mavoko ina nyimbo 16 by the way, ambapo namba 16 ni Mateso, namba 15 ni Totoli featuring Saru, namba 14 ni Twin featuring Sarafina, namba 13 ni Kiboko featuring Navril. Okay, kuna namba 12 ni Jibane na Masauti, namba 11 ni Natamani featuring the H-Art Band, namba 10 ni Blow Up featuring Fid Q, namba 9 ni Sio Leo featuring Big Zulu, namba 8 ni Fanya Urudi, namba 9 ni Nisamehe ya Rich Mavoko ye mwenyewe, hizi ni yuko ye mwenyewe Rich Mavoko. Namba 6 ni Donoe, namba 5 Ndomana, namba 4 Nata, namba 3 Mapenzi, namba 2 ni Kushanoga na namba 1 Ni Kopo. Hiyo ndo tracklist ya album ya Fundi yenye ngoma 16. So watu bwana, of course kama nilivyokuelezea hapo awali ni kwamba tukirudi kwenye point ni kwamba watu wamekuwa wakimlaumu Harmonize Konde Boy kwa kutokutokea katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Rich Mavoko ambayo inakwenda kwa jina hilo la Fundi, ukizingatia kwamba wasanii wengine baadhi, sio tu Harmonize peke yake, wasanii wengi sana hawakutokea, walitokea wasanii wachache sana, lakini still moja kati ya A-list celebrities kutoka hapa Tanzania alikuwepo pale Alikiba, ambapo tulikuletea pia event au vitu ambavyo alivifanya. So Alikiba alikuwepo, lakini Harmonize kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba hakutokea, na sababu ambazo zilisababisha hayo yote hazikufahamika bado, na lakini watu wamekuwa wakizungumza sana huko mitandaoni, lakini still Harmonize amemsupport Rich Mavoko tokea since day one, wakati album inaanza kutolewa. Tuliona management ilianza kumsupport kama vile Chopa alimsupport Rich Mavoko, lakini pia vile vile Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story amemsupport Rich Mavoko kwa kupromote album yake. So inaonyesha kwamba no hard feelings. Harmonize amemsupport Rich Mavoko kwa namna moja au nyingine, japokuwa hakutokea katika ile issue, lakini wabongo bwana, kama wanavyofahamu hawana gadogo, so wameseleleka na hiyo issue, wameizungumzia sana. So pia vile vile ni kwamba tunafahamu kwamba hawa wote walijitoa katika lebo ya WCB, yani Rich Mavoko alitangulia kutoka and then Harmonize akafuata na yeye pia kutoka. So ni kwamba tukiangalia hapa moja kati ya wadau huyu hapa anaitwa Kinasa amekuja amezungumzia hii issue, amesema kwamba ukweli ni kwamba Rich Mavoko ni msanii mwenye kiwango kikubwa sana, na mimi nimefuatilia ngoma zilizopo kwenye albamu yake, ni nyimbo nzuri sana. Kama management ingeweka uwekezaji mkubwa kwenye promotion. Akasema kwamba pia vile vile, yani kwanza hiyo listening party yenyewe ilikuwa ni loko sana, na pia maandalizi hakuna. Hivi ni kweli msanii mkubwa ndio anafanya listening party sehemu ya hovyo kiasi hicho? Na kama management yako haina pesa za kufanya jambo kubwa, ni bora hata ninge manage mimi, maana napenda sana mziki wako na sitaki upotee. Then nahisi kuwa wasanii wengine wanakufanyia unafiki tu, mfano Hamo, yani yeye aliona akija katika shughuli yako atatengeneza attention kubwa na watu watakuwa aware na jambo lako, akaona asifike kabisa eneo la tukio wakati wewe huwa unamsupport. Yani hapo solution ni kurudi tu WCB uombe msamaha, watakupokea, la sivyo unaenda kupotea kabisa, maana unang'ang'ania Billionaire Kid wakati event zako zinaonyesha kabisa una njaa. Rudi kwenye management zenye pesa au mwambie King Kiba akusaini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.